Mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa hatua ya makundi, Young Africans dhidi ya Al Hilal umetamatika hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kwa Young Africans kukubali kichapo cha magoli 2-0. Naungana na Movich, eleze namna gani ambavyo ameutazama mchezo na ana nini cha kuzungumza. Movich, habari?
Shwari, vipi?
Pole na kwa mchezo hii leo baada ya kupoteza mara tatu mfululizo, mara mbili kwenye ligi na hii inakuwa ni mara ya kwanza kwenye ligi ya mabingwa katika hatua ya makundi. Wana nini cha kuzungumza mzee wangu?
Kwanza ni wapongeze mashabiki wa Yanga kwa kujitokeza kwa wingi, lakini all in all ni mpira. Mwaka jana tulipoteza mechi ya kwanza dhidi ya Belouizdad kwa mabao 3. Msimu huu tena tunapoteza mabao 2 tukiwa nyumbani. Of course si kitu kizuri zaidi, lakini kimpira tunapokea matokeo japo kinyonge, lakini tunazo sababu za kimpira kwa nini tumepoteza. Kwanza tunaye kocha mpya ambaye anahitaji muda zaidi, lakini umeona kocha huyu amejaribu kuibadilisha Yanga yetu. Yanga sasa hivi inacheza mpira wa kasi, tunawashambulia sana wapinzani wetu nje ya uwanja. I mean nje ya uwanja tulikuwa tunashangilia zaidi, lakini ndani ya uwanja wachezaji wetu walikuwa wanashambulia zaidi kuendelea kufika eneo la mpinzani, eneo la mwisho. Kwa hiyo kwangu mimi ni jambo zuri, nahitaji zaidi mechi mbili tatu mbele tuweze kufanya vizuri zaidi.
Hatua ya makundi ina hesabu zake tofauti na hatua ya mtoano kwa maana ya 16 na kuendelea huko. Hii ina ishara gani kuelekea kwenye michezo mingine ya hatua ya makundi?
Tunazo mechi 5 mbele. Kwa hiyo kwenye mechi 5 tuendelee kuwapa support wachezaji wetu. Naamini mwalimu Ramovic baada ya mechi 5 tuje tuangalie tumefikia wapi. Lakini kwangu mimi ukiniuliza nakwambia Yanga hii inaenda hatua ya robo finali, kwa sababu msimu wa mwaka jana tulianza vibaya kama hivi, lakini msimu huu pia tumeanza vibaya. Sasa kama mwaka jana tulifungua 3 tukafika robo, mwaka huu tumefungua 2, kwa nini tusifike robo? Hata nusu tunaweza tukafika, ni hesabu. Na uzuri michuano hii mikubwa unaenda kwa hesabu, unaangalia kwamba leo nimepoteza, je kesho na kesho kutwa itakuwaje? Kwa hiyo tutegemee mpira mzuri ambao utakuja na unapikwa hapa.
Tumulike performance ya Young Africans kwa mchezaji mmoja mmoja.
Wamefanya vizuri zaidi, wamefanya vizuri. Umeona sasa hivi timu imefanyiwa maboresho zaidi, wachezaji wanakimbia kwenda mbele, wanacheza vizuri zaidi. Yaani kwangu mimi all in all nawapongeza sana wachezaji.
Eneo la ushambuliaji imekuwa ni tatizo na hii leo tumeona imefanyika rotation sana kwenye ma striker wote wanne, lakini ni kama bado kuna tatizo. Pengine wewe unalizungumziaje swala hili?
Kwangu mimi naamini ni kipindi cha mpito, kwa sababu umeona duniani kuna washambuliaji ambao wanapitia kipindi cha mpito kingi sana. Jackson Chelsea alikuwa anakosa idadi kubwa ya magoli lakini wakamvumilia. Leo hii Jackson amekuwa ni tegemezi pale Chelsea na amefunga magoli magumu. Yale mepesi alikuwa anakosa, lakini kila mshambuliaji kuna kipindi ambacho wanapitia sio kizuri. Cristiano Ronaldo, Lionel Messi washapitiaga vipindi vibaya, wakina Roberto washapitiaga kipindi kibaya. Kwa hiyo kwa Dube naamini ni jambo la muda, lakini leo umeona amecheza vizuri zaidi. Kuna baadhi ya matukio ambayo alikuwa anayafanya hayakuwa katika malengo mazuri. I mean, kipa alikuwa katika aliweza kucheza vizuri zaidi. Umeona kuna save zile ambazo pengine Dube alikuwa anaweka goli. Kwa hiyo kwetu sisi tuendelee kumpa muda, tuendelee kumvumilia. Naamini Dube ambaye atakuja atafanya vizuri zaidi.
Ramovic ni kocha mpya, pengine kwa mbinu zake ambazo umeziona leo umeridhishwa kiasi gani na performance?
Nimeridhishwa kwa 100%. Yanga hii inacheza. Yanga inacheza mpira mwingi sana, inacheza mpira mkubwa zaidi. Tunawashambulia wapinzani, tunawafuata kwao, jambo ambalo linakuwa ni zuri. Lakini umeona leo counter attack, mipira mirefu tulikosa defensive midfield kama Aucho, pengine angekuwepo, angepunguza, angeweka uzani mzuri, lakini pia angekuwa mlinzi mzuri kwenye safu yake ya ulinzi, kwa sababu Khalid Aucho ni mchezaji ambaye kwanza anaweza kunusa hatari iko wapi, lakini kingine ni mchezaji ambaye mara nyingi akiona defensive yake imesogea mbele basi anarudi nyuma ili kuwalinda mabeki pamoja na kipa. Kwa hiyo leo umeona Mudathir sio mzuri sana kwenye ukabaji, ni watu wa mbele ambao walikuwa wanasaidia timu kupeleka mipira mingi sana mbele.
Neno la mwisho pengine kwa mashabiki wenzako ambao hii leo ni kama wamekata tamaa kwa kile ambacho wamekiona.
Tunaenda hatua ya robo finali, tunafuzu tena, tutafuzu kwa kishindo kwa sababu tumepoteza leo. Hakuna timu ambayo itapoteza katika group letu. Sisi tunazijua hizi point tutaenda kuzipatia wapi na tutazipata tu brother.
Kushukuru.
Poa poa.
UBA TV, excellence is our signature.